Tuelekee katika taarifa nyingine huko Kenya ambapo vijana nchini humo sasa watafaidika na kuvutiwa na kilimo baada ya wabunifu kutumia teknolojia za dijitali katika kilimo, kazi ambao mara nyingi hufanywa na watu wenye umri mkubwa. Wakati kukiwa na asilimia 98 ya watu wanaotumia simu za mkononi kulingana na takwimu zilizotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya, kuna kifaa ambacho hutumika kufikisha ujumbe wa huduma hiyo maeneo mbalimbali. Tusikilize taarifa hii inayosimuliwa na Harrison Kamau kutoka chumba chetu cha habari.
Akiwa msichana mdogo kutoka sehemu ya kati mwa Kenya, Penina Wanja alishuhudia kwa macho yake changamoto zilizoko kwenye ufugaji ng'ombe bila ya msaada wa kitaalam.
Growing up in a farm where my mom had two cows.
Nilipokuwa mdogo, mama yangu alikuwa na ng'ombe wawili. Walikuwa hawaangaliwi vizuri. Walikuwa wanatoa vikombe viwili vya maziwa na walikuwa wakikamuliwa wakati wowote.
Wakati akifanya kazi zake kama afisa kilimo, Wanja aligundua kuwa ukosefu wa taarifa miongoni mwa wakulima uliwapelekea kutumia njia za majaribio tu zilizopelekea uzalishaji mdogo.
It's a gap that I saw because when you look at
Ni pengo ambalo niligundua baada ya kutazama takwimu na kisha kuangalia ukweli na hali halisi ya mambo kwenye mashamba. Serikali yetu imetoa afisa mmoja wa kilimo kutuhudumia karibu wakulima 4,000 na kwa hiyo kuacha pengo kubwa katika utoaji wa huduma.
Hapo ndipo alibuni app ya DigitCow kwenye simu za mkononi ambayo inatoa ushauri wa kitaalamu kwa wakulima huku ikiwaruhusu kuweka rekodi zao za ukulima. Stanley Kamau ni miongoni mwa watu wa kwanza kutumia app hiyo. Mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa, anasema kiwango cha uzalishaji maziwa kimepanda huku mifugo yake ikiwa na afya pamoja na kuwa na rekodi za ukulima wake.
They got a platform on the app.
Kuna sehemu fulani ya app ambapo kwa mfano wakati wa kuweka rekodi unaweza kujua ng'ombe wako atazaa lini, lakini katika siku za nyuma ilitubidi kuchukua tarehe na kisha kufanya kazi ngumu ya kuhesabu siku.
Asilimia 80 ya watu wa Kenya ni wakulima wadogo wadogo kulingana na takwimu za Benki ya Dunia. App ya DigitCow ni mojawapo ya namna teknolojia inavyoweza kutumiwa kuziba pengo kwenye uelewa wa mambo miongoni mwa wakulima. Pia ni njia moja ya kushawishi vijana wa Kenya wasiokuwa na ajira kujiingiza kwenye kilimo, kulingana na mtaalamu wa masuala ya habari na mawasiliano kutoka Nairobi, Boniface Akuku.
Research says that the average age of a Kenyan farmer is 60.
Utafiti unaonyesha kuwa kwa wastani wakulima wa Kenya wako kwenye umri wa miaka 60 ambao ni wa mtu aliyestaafu na ambaye hana nguvu nyingi. Tunachohitaji sasa ni mtazamo tofauti wa kimawazo ili kuwashawishi watu pamoja na kuwavutia vijana wetu kwenye kilimo. Iwapo hilo halitafanyika, huenda matumizi ya teknolojia mpya yasiwe na maana.
Teknolojia kupitia simu za mkononi ni zenye manufaa nchini Kenya kutokana na kuwa taarifa zinazoweza kuwafikia mamilioni za watu kwa haraka sana. Wanja anasema kuwa wakulima 3,500 wanatumia app yake, huku Akuku akisema kuwa ukulima wa Afrika ni sharti ubadilishwe.
African agriculture must be disrupted.
Kilimo cha Kiafrika lazima kibadilishwe na hatuna namna nyingine. Hata tusipobadilisha kwa kutumia teknolojia, tayari mabadiliko ya hali ya hewa yameanza kuathiri kilimo.
Ili kushughulikia suala la wakulima wasiokuwa na viwango vya juu vya elimu, app ya DigitCow ina uwezo wa kutoa sauti kwa manufaa ya wakulima wakongwe. Harrison Kamau, Washington DC.